Namshika mkono kweli. Yaliponishika mkono kwenye nyama, mimi nilifurahia. Bwana ngele moyoni tu sijakasikia mke wangu.
Anu baba. Nimefikiria ndugu yangu, hivi tunafanyaje? Manake sikukuu ndo inakaribia hivyo. Idi hiyo tunafanyaje?
Shehe wangu, imani yako ni ndogo. Tena ndogo sana. Yaani hata 10 la kwanza halijaisha ndugu yangu unaanza mambo ya sikukuu.
Ndugu yangu, sisi ni masikini. Ukisema kwamba eti mapema nimeanza kusema hivi, unakuwa unanichosha. Wenzetu matajiri kesho tu leo wamepokea mishahara yao, wanafanya mambo. Aya, wewe unafanya kazi gani? Sasa una kazi unaniambia mapema. Tuanze kupanga mapema, tunafanyaje sikukuu Idi hiyo?
Ila mimi na wazo moja. Kwa nini tusipige daku?
Oh, daku eh?
Yaani hapa inabidi tupige daku usiku, tukusanye vile vichenji. Unajua kila sikukuu ikifika tu lazima tuende beach. Yaani tunakusanya na mademu kibao, tunapata na mademu bure.
Ah, kama tulivyofanya mwaka jana. Ah, kwa hiyo ina maana tunapita, tunapiga daku, siku ya sikukuu tunapitia pesa zetu.
Ndugu yangu, hiyo haipo.
Bwana shemeji, tangu jana ulipofika sijawahi kukaa chini na wewe tukazungumza mawili matatu kutoka huko kijijini kwenu. Lakini nimeona leo nina muda, siendi kazini leo, niko tu nyumbani. Nikasema nina haja ya kukuuliza mawili matatu. Wewe umekuja hapa utakaa muda gani?
Mimi shemeji, labda nikwambie ukweli, yani mimi kwenye kutoka kwenye moyo wangu mimi. Yaani mimi hapa kutokana na ugonjwa wangu ninaoumwa. Kwa sababu kliniki pale wameniambia ni ili afya yangu itengemae vizuri, nataka nikae miezi 6 au 7. Ili afya yangu irudi ilikave.
We ukae hapa miezi 7 miezi 8?
Sio mingi sana, lakini kiafya unajua wenyewe wazungu wanasema hivi, the probability is no longer than probability, yani afya ni utajiri. Of course.
Kwani dada yako alikwambia mimi nimejenga huko?
Tena haipo kabisa. Maana tutafanya hiyo kazi ya kupiga daku, kupiga daku. Mwisho wa siku tutaambiwa watu wasafiri, kaenda Morogoro, kaenda Arusha kula sikukuu, alafu sisi tunalala dolo. Hapa kitu kimoja. Hapa do to do. Tunapiga tunapokea. Tunapiga tunapokea. Hamna kusubiria.
Ah, shingapi?
Hapo ndugu yangu tuanze buku buku.
Ah, tuanze na buku eh? Sawa. Kwa hiyo hiyo shughuli tunaanza lini?
Mimi naona tuanze kesho. Ila maandalizi yanaanza leo.
Ndio.
Sisi tupo watu wawili hapa. Tunaongeza tena watu wawili. Alafu kuna jamaa mmoja tu yule chumvi nyingi yule. Yule tunamvisha kinyago.
Chumvi nyingi yule jamaa mtani pale?
Yule mwenye tumbo kidogo kama kibuyu.
Ah, yule bwana mbona anaonyesha kama mjana mjanja? Unamwamini kwenye pesa?
Ah, mimi namwamini sana yule jamaa yule.
Ah, hapo sawa, nimekuelewa. Sasa inabidi tufanye jitihada. Sawa. Tupite mitaani kote huku mpaka machimbo kule tunaenda. Ili tupate hela nyingi, si unajua tupo wanne. Kwa siku hatuwezi kukosa 30,000.
Baridi.
Alikwambia mimi nimejenga huku?
Ah, shemeji.
Huku, subiri nikumalizie. Huku mimi nimepanga chumba na sebule. Tunapokaa tu watatu, mama mwenye nyumba anaanza kuniuliza mimi, umeingia jana tunaanza kuniuliza yule nani? Unajua huu ni mwezi wa Ramadhani. Sasa cha ajabu, we bwana mkubwa unakula mchana, asubuhi, usiku. Kinachonivuruga mimi muda wa daku wewe haulali, jicho linakuwa linang'ana na hii. Dadaka akamwambia daku kaka umenyanyuka. Na tunafahamu wagonjwa mara nyingi kuwapekea chakula nakwambia bwana hapana milioni imalizika. Lakini tofauti na mgonjwa wewe. Turudi kwenye point. We kuna kushinda nini kufunga?
Shemeji bwana. Wewe mpaka sasa hivi hujajua. Yaani mimi kwa nini sifungi ni kwa sababu ya kitu kimoja. Sifungi kwa sababu ya afya yangu. Mimi afya yangu natakiwa anytime I need to eat. Anytime natakiwa nile, ninywe maji, ni mwili utanue, ufreeze. Of course.
Kwa hiyo unahisi ukifunga kutokana na afya yako mbovu unaweza ukafa kwenye mfungo wa Ramadhani.
Kifo nakichungulia hapo.
Majibu nimeshawapa, na bahati nzuri leo asubuhi wamenipigia simu. Kwenye kunipigia simu ni mshenga ndo amenipigia. Ehe. Baada ya kumpatia majibu Akasema panapo majaliwa Ijumaa wanataka kuja kufunga ndoa. Inamaanisha kwamba wanataka siku ya harusi iwe ni Ijumaa. Si umenielewa hapo? Ehe. Je, sijui kwa wewe kaka mtu labda una ushauri upi juu ya hili?
Mimi kwa kweli siwezi kupinga mjomba. Labda mwenyewe tu aseme kama amekubali au amekataa, mimi nipinge nani?
Mjomba?
Mimi mjomba niko tayari, nimelizia kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Lakini wazingatie mahali yangu. Ikiwa ina maana vile vitu ambavyo tumekubaliana watanipa, ikiwemo kitanda, godoro, kabati na vitu vingine vya ndani.
Sasa unaonaje ukifa upate thawabu kuliko ukifa kikafiri? Maana yake ukifa huku umefunga, maana yake unapata thawabu. Wewe hutaki hiyo thawabu ya kufa kwenye mfungo, yaani umefunga alafu umekufa.
Yaani shemeji, labda nikueleweshe tu kwenye hilo swala. Unajua mwezi huu Ramadhani, yani ukifa kwa kujitakia mwenyewe umepata dhambi. Yaani hiyo ni dhima, umejitakia mwenyewe. Sasa mimi nikifa kwa kutokula, ina maana mimi mwenyewe si nimepata dhambi, nimetakia dhambi. So I'm going to die with a sin.
Unajua kutetea hoja yako ya kula. Yaani kula unaotetea wewe mjinga wewe. Sema shemeji, utambue kabisa kwamba mimi napasuka. Asubuhi kukuandalia chapati na supu. Mchana wewe unachagua chakula eti nataka ugali na makange. Unachukuliaje wewe maisha da wewe?
Shemeji, mbona kama umeniita au nimekuja mjini kwa ajili ya kusimangwa? Kwa sababu yani nimefika tu tangu jana, leo ni simango tu. Labda subiri nimuite dada. Dada!
Sasa wa nini tunazungumza wanaume hapa?
Ili tuweke sawa li swala.
Sawa ya nini?
Shemeji, listen me very careful. Yaani mimi hapa, mimi sikutaka kuja mjini mimi. Sure I tell you. Mimi sikutaka kuja mjini, alonipigia simu ni dada mwenyewe. Dada ndo kaniambia, njoo huku utengemae, afya yako ikae vizuri. Unajua bwana, usizungumze sana au usiniseme mimi sana. Unavyoendelea kunisema, my heartbeat is going poof poof poof. Alafu mimi mgonjwa wa moyo. Kwa unaponisema dada.
Wewe. Wanamume hawawezi kumuingiza mwanamke kwenye kikao chao. Umeelewa Mambwende? Kiufupi ni kwamba
Vikishapitishwa hivyo, basi nishakubali.
Basi sawa, ni vema. Ila sasa naona ili tupate unyoofu, ngoja nimpigie mshenga nimfahamishe hilo kwa kuweza kumsisitiza zaidi tupate majibu.
Sawa. Lazima tumsisitizie kweli. Namba Ijumaa.
Halo shekhe. Habari yako bwana? Salama salama. Sasa hapa nimekaa na vijana wangu. Katika kukaa na vijana wangu, yule binti bwana ametoa majibu, ameridhia hiyo Ijumaa panapo majaliwa kuja kufanya hiyo taratibu ya ndoa. Ila sasa kuna kitu kimoja tu hapa amesisitiza, panapo majaliwa basi vitu vyake vikamilike vile ambavyo alikuwa amevihitaji kwa yule mume alipomfahamisha ndo mahari yake. Basi inshallah hilo halina shida, limepita hilo shekhe wangu. Haya inshallah.
mimi nimekuelewa.
Sawa.
Sitaki nisitue moyo wako kaja ukafa nikapata kesi ya kukuua bure.
Okay.
Lakini punguza kula. At least asubuhi unakula mandazi mawili, mandazi shilingi 100 tu, yale mawili ni 200. Ukinywa kombe lako la maji sawa, umeelewa vizuri. Lakini unapokula sana mimi mwenyewe napagawa, kwa sababu mimi mwenyewe unaponiona imani inakuja, imani inatoka. Unapokula wewe mimi nachanganyikiwa. Labda nikwambie ukweli tu, labda nisizunguke.
Shemeji, subiri kwanza. Yaani kulingana na afya yangu mimi natakiwa nile sana, kwa sababu asubuhi natakiwa nile chapati 5 na juisi lile kubwa kubwa lile la lita 1.5. Ni kila lile natengemaa. Mchana hapa katikati kuitafuta mchana hapa saa 5 nipate kiugali kidogo. Yaani kiugali kidogo, kidogo kuitafuta nusu na robo. Yaani robo kilo. So umenipata vizuri, robo kilo ni kile vile kidogo, tumbo langu takaa sawa. Saa 9 hapo nile tena nipate kombe la ujiolezi. Ndio kidogo afya yangu itakuwa inatengemaa. Yaani kwa ndani ya miezi 7 ni kila hivyo mfululizo. I'm going to die. Mpaka I'm going to die. I'm going to freeze my world.
Sasa hapo inatakiwa sasa hapo nikuletee posa na wewe nikuoe kama nilivyomuoa dada yako. Mkae hapa mnakuwa kama vile mko matala mbilini kwenu, naanza kukulisha wewe ambaye haufungi, dada yako anafunga, nimtengezee iftari, nimtafutie daku, wewe nakutafutia chakula cha asubuhi, mchana na cha usiku. Umeelewa vizuri? Alafu hapa sebleni hapa mimi na kwa shift.
Siku nalala hapa sebuleni, siku nalala chumbani, kwa sababu hayo majukumu mnayonipa ni makubwa.
You have to be slow down.
Haya, mjomba bwana. Limepita bwana.
Hapa hamna neno.
Wamesema panapo majaliwa Ijumaa wanakuja kuoa ikiwa wamekamilisha mahari yako yote, vitu vyote vya ndani ulivyovihitaji vitakuwa wamevikamilisha. Tena wamesema tuandae keri tu ya kubeba.
Basi inshallah jambo zuri. Ngoja tuisubiri hiyo siku.
Naam.
Sasa mjomba, kwenye masuala ya kula sasa inakuwaje?
Ehe. Hapo kuna ugumu gani mjomba? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuandaa tu futari, vimaandazi kidogo, vimchuzi vya kuchombeza chombezea ya maandazi, chai yetu. Mbona watu wanafuturu vizuri?
Ni kweli.
Tena bahati nzuri hatutotumia gharama kubwa. Huu ni mwezi mtukufu, watu watakuwa washafuturu kwao. Wakija hapa anaongezea ongezea tu mjomba.
Ni kweli.
Na ndio maana unaona watu wengi wanapenda sana kufunga ndoa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu vitu vingi vina
Umeona? Mimi mwakani mwezi kama huu naoa.
Tena ukioa nikiwa mbeleni lazima nimletee wifi yangu zawadi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum islamu wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baba vikao,
Ni kweli naweka vikao kwa ajili ya kuelimishana, kupeana darasa. Lakini wewe unaongea ongea tu. Mungu akusamee.
nimefanya kosa lolote kwa Mwenyezi Mungu hapa kusema hivi?
Ah, wewe uliona
Nimesema baba vikao. Sasa Mungu ananisamea hapo jamani, kumsema baba vikao kila siku ya Mungu hii nyumba tangu ingia Ramadhani vikao tu, ukikurupuka vikao, ukikurupuka vikao mpaka nafsi inapwita.
Bwana Salmini, mbona umevaa nguo ambazo zinaonyesha maungo yako yakiwa wazi? Na kijamii sio picha nzuri, kwa sababu hapa tunapokaa kuna wake za watu, na umevaa mavazi hayo, wanaona maungo yako, sio picha nzuri, haipendezi kabisa. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado unatembea na kibukta mpaka mtaani. Hata inapotokea swala imekukutia njiani, huwezi kuingia msikitini kuswali. Au kama hauna kanzu, mimi nina kanzu nyingine huku nikupe uwe unavaa, ili kusudi muda wote unakuwa upo safi, upo nadhifu.
Nisikize nikwambie shehe. Yaani usijifanye unanijua sana. Mwanzo umeniambia kabisa nitoe eleni, nimekusikiliza, au sio bwana? Ukaniambia nitoe cheni, nimekusikiliza, afu mbele ya mademu mimi nimekuheshimu tu. Yaani huko unapotaka kuelekea ni kuvuka mipaka, utakuja siku moja kunipeleleza ndani mimi na mwanamke wangu tumelalaje. Nisikize nikwambie wewe kuhusiana na hii vesti. Sio kusema inafunga vesti, kufunga ni imani, tena inatoka ndani ya nafsi. Ni afadhali ya mimi ambaye naenda kumsaidia mtu asiyejiweza. Kuna mashehe ambao wanafunga alafu wanafiki kishenzi humo msikitini. Tunawaweka katika kundi gani ya mashehe hao?
Hili ni darasa tu, lakini kama halijakuingia basi sawa. Jambo la pili, naona sasa hivi tunachelewa sana kufuturu.
hapo hapo, yaani hapo umegusia sehemu nyeti
Labda nikushukuru tu sana kwa hilo shehe wangu.
Ah, usijali, tuko pamoja.
Vipi mafundi wanasemaje huko?
Ah, mafundi nimekwenda kule, mafundi washatengeneza kitanda, washatengeneza kabati, kuna vitu vidogo vidogo tu vya kumalizia. Kwa hiyo kati ya kesho ama kesho kutwa watakuwa tayari washakamilisha. Na nilipigiwa simu na mjomba wake na bi harusi mtarajiwa. Alijaribu kuniuliza utaratibu unaendaje, nikamwambia utaratibu ni ule ule. Utaratibu ni ule ule, na tena nikamhakikishia kwamba kabla ya harusi, yani kabla ya siku ya harusi, tutaanza kutanguliza kwanza vitanda, kabati na vitu vingine, yani mahali ya bi harusi. Siku ya harusi tunakwenda tu kumchukua mke wetu.
Labda nikwambie tu kitu kimoja shehe wangu. Mimi nakushukuru sana kwa jambo hili. Kiukweli umenipambania kwa moyo ulio na dhati ndani yake. Na mimi kiukweli sina cha kukulipa, lakini labda nikupatie vijishilingi kidogo ukaongezee iftari leo nyumbani.
Ah, Sheikh Musa, kwa upande wangu mimi sifanyagi hivyo. Mimi nimejitolea tu kama wewe ni Muislamu mwenzangu. Usijali, ondoa shaka.
Ndiyo, lakini lazima uchukue angalau leo iftari ikawe nono kidogo.
Hapana Sheikh Musa, usijali, nakwambia ondoa wasiwasi, usijali, usijali.
Shehe wangu, labda nikwambie tu kitu kimoja.
kweli. Ongea na akina mama, yaani katika kufuturu inatakiwa tufuturu saa 12:30, tunaenda kufuturu saa 12:45.
Hebu samanini kidogo, kwani hapa tumepanga au tunaishi kifamilia? Maana siwaelewi. Mtu akichelewa sana chelewa na chumba chake. Mtu akichelewa wewe uliwahi futuru. Kwani lazima mfuturu wote? Sikizeni nikwambieni bwana. Mimi swala hilo mimi nasemaga muda mrefu, si naonaga mnanizingua. Umeelewa? Wewe ukizungumzia haya waambie kina mama kuna mke wako pale.
Nimemtoa mke wako. Mke wako hatuhusu kabisa.
Nasemaje? Hata ukimtoa mke wangu pale kuna mke wako, si kuna mke wa shehe na yule pale bwana mke wa Mwakatobe. Wewe unayemwamrisha pale apike mapema nani?
Hamna.
Mapema mdomo ushaanza kutoka harufu.
Kweli.
Mapema mdomo ushachacha. Saumu inakushinda hiyo.
Ah, leo nimeifunga ya kweli kweli sasa.
Twende kazi.
Hebu nyamaza. Ostaz, endelea.
Katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizozisema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sunna ya kwanza ni taajirul fitri, ni kuwahi kufungua. Idha tahakkaka hurubu shams yustahabu liswaimi an yataajjala lilfitri, pindi tu tunapoona ama tunapothibitisha kuwa jua limezama, basi tufanye haraka tufungue. Kuna watu wanadhani kule kuchelewa chelewa kufungua wanamfurahisha Mwenyezi Mungu, au kuna wengine wana imani batil, anaona kwamba isije Mwenyezi Mungu akaona kama mimi sikupendezwa kushinda na njaa, ngoja kidogo nichelewe chelewe kufuturu. Hapana, haifai. Mtume anasema kwamba tuwe tunawahi kufungua pindi tu tunapothibitisha kuwa jua limezama. Kwa hiyo naomba tuwe tunawahi kufuturu. Alafu mbona watu wengine siwaoni?
Mwakatobe kwa
Unaniuliza mimi atakuwa kwenye klabu.
klabu.
Kwenye mvinyo, sio klabu ile hapo.
Wewe unaweza kuwa unafunga unaonyesha mkono mpaka mzalisha mwanamume mwenzio mjinga wewe.
Sasa sisi sina, wewe mwenyewe unataka nitoe.
Basi kaa kimya basi mpaka wanawake wajue kama kaenda kunywa jamani, vitu vingine vya siri. Hii nyumba sio kama kuna mtu anafunga yake Mungu, labda shehe peke yake.
Ah, sehemu mwenyewe nimekuta sehemu hiyo.
Hii sio malipo kwa jambo unalolifanyia, lakini hii tunaita takrima. Kidogo ufanye hivyo, uchukue hii.
Inshallah, nakumbuka mama yangu alishawahi kuniambia kwamba ukimwona mtu anakukaribisha chakula chake kwa mara ya kwanza ukamwambia shehe wangu asante, kwa mara ya pili shehe wangu asante, kwa mara ya tatu basi haina budi, kwa sababu huyo atakuwa nafsi yake kweli imeridhia kukukaribisha wewe, inatakiwa unaye maji na hule. Lakini ukimwona mtu anakukaribisha kwa mara ya kwanza ukamwambia shehe wangu asante, alafu hajakukaribisha tena, basi ujue huyo nafsi yake haikuwa ridhaa kukukaribisha wewe. Inawezekana kweli Shehe Musa, hiyo itakuwa ni riziki yangu.
Swa dakta. Sasa chukua hizi angalau kidogo zikakusaidia wewe na shemeji nyumbani siku hizi mbili, angalau futari iwe nono kidogo.
Asante Shehe Musa, lakini mbona kiasi kikubwa sana shilingi 10,000 tena inatosha.
Ah, usijali shehe wangu. Hiyo kampatie shemeji akuandalie futari nono kidogo shehe wangu.
Basi inshallah inshallah. Tuseme mashallah.
Inshallah shehe wangu. Mashallah.
MC wenzi wako wapi?
Ah, huyu mwanangu mimi kaenda katika mazingira ya utafutaji wa ugali, si unaelewa? Yani sisi hapa wengine ndo tumekaa hapa hatuna kazi, yani kwamba ukiita kikao tu chap kwa haraka, chap shunda, sisi tuko hapa kwenye kikao chako.
We baba, we nyosha maelezo yako vizuri bwana. Nani asiyekuwa na kazi?
Wewe una kazi?
Ah, nani asiyekuwa na kazi?
Wewe hauna kazi. Sasa kuna vitu gani? Unajua nini? Msitumiege nguvu zenu na midomo yenu kwa sababu unajua kuongea. Angalia unaongea na nani. Umeelewa vizuri? Angalia unaongea na nani. Mimi namheshimu sana yule bwana mkubwa.
Wewe, sio mimi. Mimi mtu aweza kaniambia sina kazi bwana.
Kazi unao wewe unafanya kazi gani?
Nafanya kazi.
Ufanye kazi wewe, upo muda wote, kazi yako kukaa ndani na mchezo wako kuangalia mapicha ya Borowanki, sijui kuangalia picha za Kihindi, mwezi wa Ramadhani nao pia dhambi. Nasikiaga hapo Jumakani anaongea ndani huko.
Kwa hiyo wewe unanitambia kwa sababu tu unafanya kazi kwa Wahindi.
Sasa mke Mwakatobe alikuwa juu, mkewe shehe alikuwa juu, shehe alikuwa juu kanafanya kazi kwa Wahindi. Lakini mdomo wako kama chuchungu unaanza kulopoka. Haya, sema basi nafanya kazi za ndani. Waambie kabisa na kazi ninayoifanya ya ndani ndio kupiga deki na kila kitu.
Unafanya kazi kwa Wahindi za ndani.
Mashe, tusikilizane basi kwanza. Jambo lingine, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa toba. Ni mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha aweze kutusamehe madhambi yetu yale ambayo tulikuwa tumeyafanya kabla hujafika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inabidi sisi tuongozane kwa ajili ya kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine hata hawajui huu mwezi kazi yake ni nini. Wengine hata hawajui kwamba huu mwezi ndio wa kuomba toba. Wapo tu wanaendelea kufanya maasi kama kawaida. Nafikiri tutakapotoka wanaume tukapita mtaa kwa mtaa, lakini pia kina mama msijiweke nyuma. Mnaweka vikao na kina mama wenzenu, mnawapa darasa waweze kujua masuala ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na Mwenyezi Mungu anayeyataka, ili waweze kufanya walioamrishwa na waweze kuacha waliokatazwa. Na sisi wanaume pia Tutaenda huko kuwanasihi watu kwamba warudi kwa Mwenyezi Mungu. Huu ndio mwezi wa kufanya toba.
Nini?
Ah, unajua kuna wengine hataki kutangaziwa dini. Jitu kila sura yake limepinda muda mrefu. Sasa unataka kwenda kuitangazia dini, haya hamna kashika bijiwe. Pu kinundu na swaumu. We jamani, tuangalie jamani, vipigo vingine mnavitaka wenyewe hivi. Sasa hivi kuna kizazi cha singeli, akiji mwezi wa Ramadhani wala akitambui kama mwezi umekwisha. Yaani yeye muda wote akikandana apiga ngoma lake la singeli. Haya ukamwambia wewe zima mziki wa singeli. Dini inasema kitu gani? Kitu gani? Kipindi kwa watu ndio kuja haya vua dela mwanangu, vua dela hiyo. Vua dela mwanangu, vua dela. Utaelewana naye? Utakula viwembe shehe. Mimi naona kwamba kila mmoja atafunga anavyoweza, atasali anavyoweza. Hii swala la kumpeleka kumfuata mtu nyumbani kwake hii, mtakuja kugombana, mimi nawaambieni. Mtakuja kugombana na raia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa sawa, la singe wewe utakuwa unamsema yule jamaa.
Nani?
Yule.
Mimi nimekwambia kwamba yule anaimba singeli jamani.
Au wewe ni mavazi yake.
Oya wewe. Sema nini wanangu, mtauponza mjue. Sasa nyinyi chukulieni poa, afu mnachukulia chicken mayai yani. Chukulieni hivyo hivyo.
Ah. Baba, mimi nimekubali. Nimekubali kabisa. Bega kwa bega na shehe.
Ah, sasa kama kakubali huyo mweo mimi nakataje? Na mimi niko pamoja na wewe shehe.
Baba, mimi nani mwe?
Zawadi bora yatoka kwa Manani, tumepewa sisi waumini, mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tunu tulopewa na Manani, nafasi ya kutubia kwa Mola wetu jalia, madhambi kutorejea, ibada ni kuingia. Nafasi ya kutubia kwa Mola wetu jalia, madhambi kutorejea, ibada ni